Alizidiwa kila kitu na Diamond Platnumz. Kila kitu kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukanwa alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platnumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu kuona namna kuweza kusupport, lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri bosi, ni kufuata kile bosi ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa, nikamwambia Diamond Platnumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya albamu eti imemshirikisha Davido, sijui nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa, au sio bwana? So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kwenye albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce, au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitease. Ipo. Sasa Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema. Oh, hiyo Cadillac umeinunua si kwa nani? Tunataka 0 kilomita, mnaletewa 0 kilomita. Ba. Sasa umeleta 0 kilomita. Sasa hapo mbona Marekani zipo nyingi sio nini nini? Wewe ulisema ndoto yako ni Rolls Royce. Rolls Royce ba. Mnataka nini? Tunaweza tukashusha hata mbingu, tukaishusha hapa kidogo. The way mnavyotaka. Au sio bwana? All in all, welcome Club 71, welcome Kesto Lounge. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. All in all, asanteni sana ndugu zangu, nashukuru.
Swali la mwisho. Ulichukuliaje Mwijaku baada ya kupost ile clip akishangilia kwamba Diamond amekosa tuzo? Alikuwa anasema amkeni amkeni, I think uliona ile clip.
Mwijaku ni mtafuta riziki, na ukiangalia Mwijaku hapa katikati alipataga ajali na ajali ilishambulia eneo la kichwa. Sasa unajua nyoka akipigwa kichwani. Also, all in all tunashukuru sana ndugu zanguni. Tunaomba matilio yetu ya
Fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kufika, lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wakazi wote wa maeneo ya Tegeta, Boko, Bunju, Bahari Beach, Kunduchi, Mbezi na Madale na viunga vyake vyote wakaribie Club 71.
Madale. Mama Dangote kama
Tumejipanga kivingine kwa sababu Club 71 inakaribia miaka 10 sasa, lakini tumefanya matengenezo makubwa, renovation kubwa, imekuwa mpya kabisa. Yaani tunaweza kusema brand new Club 71. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha, huduma zetu ni nzuri, tumejipanga, wahudumu wazuri mashallah. Kwa hiyo karibuni sana. Pia kwa social media unaweza kutufuata Club 71, Instagram page yetu inaitwa Club 71 Kibo Complex.
tangazo na Okay.
Kwa hiyo karibuni kutufollow, na hata Kesto Lounge pia tuna page inaitwa Kesto Lounge Kibo Complex. Karibuni sana.
So nadhani imeeleweka hiyo. Club 71 Kibo Complex. So bana, ukija ukienda kwenye hiyo page, hata kama mna zile birthday na nini, usihangaike. Kwa mfano mwanamuziki, sioni sababu ya mwanamuziki kukaa nyumbani hana hela, na kati sisi tunao club yetu huku ya Club 71 na yeye ana mashabiki wake katika ukanda wote huu huku ndani. Wasiliana na mimi nione kama huna nguvu, nitakuunganisha na mwenzako ambao hana nguvu, mnakutana kwa pamoja, mnakuwa na nguvu, tunashambulia, tunaondoka. Au so, sasa kuna msanii mwingine hana nguvu, mimi nitajaza, utajazaje? So mimi najua jinsi ya kuweza kuhandle wanamuziki wenzangu, lakini lengo ni kuhakikisha kila weekend kuna mwanamuziki anapata riziki yake hapa Club 71. Kila weekend kuna bendi ambayo inapata riziki yake hapa Club 71. That is, na tunaomba sana hizi page zetu mzitumie vizuri. Tumesema Club 71 Kibo Complex na Kesto Lounge Kibo Complex. Hizi ndio zitasababisha sisi tujue kama wangapi wana birthday, ili hata kwenye ile keki letu kubwa tukibandika majina tulikute na jina lako ulikute hapo kwenye hiyo keki.
Pengine labda ile baba kutakuwa na kiingilio chochote ama kiingilio labda ni kinywaji chake?
Yeah. Ya club Kesto Lounge kutakuwa ni wewe mwenyewe unakuja na kwa ajili ya kunywa na kuenjoy, lakini club hatuwezi kuweka kiingilio bure, au sio bana? Club kutakuwa na kiingilio na kiingilio kitatokana na onesho lenyewe tunalolifanya. Kama ni club yenyewe kutakuwa na kiingilio chake, kama kuna msanii wa level hii kutakuwa na kiingilio chake, kama tunamleta Diamond Platnumz kutakuwa na kiingilio chake. Huwezi kuweka bei ya Diamond Platnumz na Marioo ikawa sawa. Yeah, ni system na uzuri kitu kimoja niwaambieni wazi, hauwezi kukimbia ukweli. Kuna wasanii wakubwa na Wasanii wadogo na sisi ambao ni wadogo zaidi, na sisi tumekubali kuwa wadogo, tunasema tunaenda nao hivyo hivyo hao wakubwa, au sio bwana? Sasa kuna mtu mwingine ukimwambia wewe ni mdogo hakubali. Mimi ni mkubwa. Una ukubwa gani? Umeitwa BT wewe? Eh? BT ndo wanaitwa wakubwa ambao wana mbavu nene.
Budget ya Shilole kuja kufanya reception yake hapo Kibo Complex kwa ajili ya kufanya reception yake ya harusi yake yeye na Diamond. Labda ungemshauri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu wake wa karibu.
Yes, that is the moja kati ya good idea. Ndio maana nakupenda sana Roger wa Carrymastory. Mawazo kama hayo nadhani Shilole hilo haliepukiki, ameshanitumikisha sana, ni muda na yeye akuja kunitumikia, au sio bwana? Kwa hiyo nieleze wazi, tunatoa ofa kwa Shilole kwa ajili ya kuja kufanya ile siku yake ile sherehe yake ya kufunga ndoa katika eneo letu, kwa sababu tuna maukumbi mengi. Tuna ukumbi kwa ajili ya club, lakini tuna ukumbi kwa ajili ya watu kuweza kukaa na kunywa na kuenjoy. Umeona vizuri. Kwa hiyo nafasi tunampa Shilole na nitamng'ang'ania kama ruba. Swali lingine? Mwenye swali lingine, kama hakuna swali lingine tunataka material pande fast.
Baba Levo, labda wale ambao umetangaza kuhusu birthday, kuhusu watu kuja kufanyia birthday hapa Club 71.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna mtu anaweza akawa anauliza, nikija kufanyia birthday yangu Club 71, nitalipa, nitafanyaje na vitu kama hivyo.
Yeah. Kitakachotokea ni hivi, kama wewe una birthday utatuambia uko na watu wangapi ambao uko nao, ambao unaongozana nao, and then sisi tutaona namna kuweza kufanya punguzo. Hatuwezi kufanya watu wote birthday nzima muingie bure, mtatujazia club kwa sababu ya birthday moja. Na unakumbuka kwamba birthday ziko zinaweza kuwa kuna birthday zikakutana hata 20 katika mwezi mmoja. So ukisema uruhusu kila wote waingie bure haitawezekana. Lakini tutaangalia mtu mwenye birthday na watu wake labda wa kadhaa wataingia, afu wengine watachangia kama mchango wa kawaida kwa ajili ya kuja kuenjoy, kumsupport mwenzao. That is.
Hili linamhusu nani kazi yenu? Mashow yako pia ni huwa na vibao kata. Club 71 vibao kata vipi?
Vibao kata vilikuwepo, lakini tunataka tuvipangie tarehe ambayo, yani siku ambayo nyingine ambayo itakuwa, lakini vilikuwepo vinaendelea kama kawaida. Lakini this time tunataka weekend ishambuliwe zaidi na wasanii wakubwa pamoja na bendi. Na bendi kubwa. Tukizungumzia bendi tunazungumzia bendi ambazo ni kubwa, sio bendi za mtaani, bendi kubwa. Kwa mfano ndio maana nimetaja Matonga Pepeta, Makina Nyoshe, Sadati, wote watapata riski kupitia Club 71. Tunahitaji bendi kubwa kwa sababu tunahitaji kuona burudani kubwa zinaingia hapa. Lakini kibao kata pia kuna watu wanakipenda, kwa tutakitafutia siku katikati ya wiki. Kwa mfano kama unaona siku nyingine, sehemu zingine wanafanya Jumatano, sisi tukafanya hata Alhamisi au Jumatano hiyo hiyo kwa lengo la kusupport. Hatuwezi kuwanyima riziki wote. Hata siku ya Jumapili tunataka tuiangalie, ndio maana tunasema kuna ladies free, kuna vitu kama hivyo kwa ajili ya wanawake wote kuweza kuingia. Singeli watapata sehemu, hakuna kitakachokiacha. Yaani itakuwa ni bandika bandua, bandika bandua, kuhakikisha kila mtu anapata riziki kupitia Club 71. That is.
Na umezungumzia kuhusiana na wasanii, je, wasanii chipukizi wanaweza kupata fursa yoyote na wao?
Na fursa pekee anaweza kuipata msanii chipukizi ni kumsindikiza msanii mkubwa. Yes, kwa sababu sisi tunatoa burudani. Tunatoa burudani na kuna watu wanakuja kulipa fedha zao kwa ajili ya vitu ambavyo ni serious, au sio bana? So tunaamini wasanii wachanga ni jukumu letu si kuwasaidia kuwanyanyua. Lakini njia pekee ya kumnyanyua ya kwanza msanii mkubwa ni pale ambapo kabla haja perform Rayvanny, msanii mdogo anakuja kwanza ana perform. Kwa wale watu waliokuja kumshuhudia Rayvanny watamuona na yeye kipaji chake, ndivyo anavyokuwa. Lakini huwezi kusema eti tumemwandalia msanii.